E bana, kwa mara ya kwanza Bibi Nandy ikajitokeza hadharani, sura yake ikiwa imeibua hisia za watu wengi sana. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini kubwa zaidi pia mtu mzima Billnass amempa kijizawadi bwana. Wanasema zawadi ni zawadi, so Nandy yuko proud nayo pia. Sema fresh pia kama utanjuza, mara mwisho bebi wako alikupa zawadi gani ambayo unaikumbuka sana mpaka leo? Anyway, tuachane na mambo ya mabebi, maybe labda hata mzee wako basi kifamilia, unajua zile una mabraza pia, mimi naaminia najua maskani kwenu hapo wako hata brothers au vipi bwana? So labda unatamani angalau hata kushare na sisi ile moment ya zawadi ambayo uliwahi kupewa hiyo time ulipojifungua, ama wewe mwenyewe tu brother, pale ambapo mkeo alijifungua, labda yeye ndo alikupa zawadi. Unajua kuna wanangu bwana, yeye mkeo anajifungua afu anampa baba zawadi kwa kuupigia mwingi kwa upande wake. Ni kama vile tu ambavyo Jacqueline Wolper alituahidi kwamba itakapotokea yeye amejifungua ama amepata ujauzito. In short alisema atakapofanikiwa kukechi ujauzito atatoa bonge moja la zawadi kwa mwanaume ambaye atafanikisha hiyo hapo mchongo. So hiyo ni mfano wa kitu ambayo naitamani pia uweze kushare na mimi. Bwana Nandina amemaliza, hatimaye ameumaliza mwendo, na ndio maana pia Nandy Festival iliweza kuahirishwa kwa wale ambao mlikuwa mmekasirishwa mkaghadhabika pia, kwa sababu mlikuwa mnategemea kinoma noma kuenjoy na Nandy Festival hiyo hapo. Kwa bahati mbaya vitu havijaenda vile ambavyo mlikuwa mmepanga. Tuiane radhi, ni sehemu tu ya maisha, vitu vinabadilika kila siku. Lakini kubwa zaidi tumempokea mwanetu huyo hapo, na kwa taarifa ambazo tunazo inasemekana bwana hakaka mtu kamezaliwa ni kakike. Kwa hivyo Nandy kaupiga mwingi ukikeni. Ukipita mtaani zaidi hapo watu wanasema inaonekana kama nenga ulizidiwa chenga hivi na mwanamama. Hizi hapa ni zile story za kwetu huku mtaani. Kama una experience sana kwenye hizi mambo za kujifungua fungua, basi utakuwa unanielewa kitu gani ambayo mimi nakimaanisha. Ziko story mingi sana mtaani. Ukijifungua mtoto wa kike, wana wanahamia kwenye side ya mama, inaonekana mama kaupiga mwingi. Lakini pia ukijifungua mtoto wa kiume, inaonekana kabisa brother ulipambana ile kinoma noma. Sijasema in science, yani huko kwenye mambo ya kisayansi sayansi miaka. Niko Uswahili ni kwetu huko kwenye stori zetu zile bwana. Unajua Uswazi kuna vitu vyake vizuri ambavyo huaga vinafanyika na sisi tuna enjoy pia. Sema fresh pia unaruhusiwa kwa kuniandikia ujumbe sahihi hapa kupitia kodi moko ya Hot Chamber sahihi. Hapo chini imeandikwa comment, click then tuende sawa. As I told you before, pia wanangu wote ambao mnaitizama Hot Chamber leo mimi natoa shout out moko hii hapa inaitwaga kwa pamoja, yani sitotaja wapi wapi, lakini naamini sana kile ambacho nyinyi mnakifanya, comment zenu, lakini pia like zenu kibao, au vipi bwana? Asa Nandy bwana katoka hospital tayari, na kwa bahati nzuri taarifa ambazo tunazo ni kwamba Nandy bwana amefanikiwa kupush. Unajua zile si mambo tena ya operation na vitu vingine kama hizo hapo, vitu ambavyo wagerozi wengi wamekuwa wanavikwepa sana. So Nandy pia amepambana, ameweza kupushi, na wanawake wengi wenye miili kama ya Nandy wamekuwa na bahati nzuri ya kuweza kupambana, yani kupush na kuweza pia kujifungua fresh tu bila kupitia hizo hapo harakati zingine za wembes, mikasi na vitu vingine kama hivyo hapo, au vipi bwana? Sema congratulations sana Madam Nandy. Hii hapa ni kwa niaba kabisa ya TV yako pendwa ya Hot Chamber kwa kupiga mwingi na kutetea kijana wetu bwana Sla Nandy. Kwa mara ya kwanza imeonekana kupitia video clip ambayo aliweza kushare na sisi akiwa kwenye gari yake, anarudishwa, nafikiri alikuwa anarudishwa home hivi, lakini nyuma ya gari alikuwa pia na bi mkubwa wake, mama yake mzazi. Humo ndani ametuonyesha zawadi ambayo amepewa na mtu mzima Billnass. Watu walikuwa wanalisubiri lile zawadi. Ndio maana nimesema kwamba zawadi ni zawadi, afu unaweza ukanikumbusha pia bibi wako mara mwisho alikupa zawadi gani ambayo inakukumbusha mbali sana. Anasema da, hapa zawadi kweli ilikuwa bonge moja la kamzawadi, inakufanya unakumbuka long time ago huko, au vipi bwana? Sasa Nandina ameshare na sisi juu ya zawadi hii ambayo Billnass amemgea. E bana, inaitwa kacha hii. Ni vile viji mkufu fulani unavaa mkononi, lakini ni expensive hiki hapa, si kivile, wala sio kitoto yani. Billnass ni mtoto wa mtaani bwana, Kino Classic pale ameishi sana, kwa hiyo anaelewa hizi mbanga.
Vijizawadi vya wauni si tunavijuaga bwana. Sasa amemgea Nandy hiyo zawadi hapo mkononi ambayo ameweza kutuonyesha ni kama kacha fulani hivi kali nzuri yenye mvuto kwa ajili yeye kumletea zawadi ya bebe au vipi bwana? Kwa sababu kitendo hata cha mwanamke kuamua kukubebea ujauzito wako is another beautiful thing kwenye maisha au vipi? Nafikiri imekaa poa sana. Anaitwa Nandy, hii hapa ni Hot Chamber. Kazeni wako mimi ni Samba. See you next time.